Showbiz.
Show, show, showbiz. Show, show, showbiz. Show, show, showbiz. Show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show, show.
E bana, mtazamaji wa Showbiz Special, kama kawaida Ijumaa ambapo tunaimaliza wiki na tunaenda kuianza rasmi weekend. Mimi naitwa Sare Classic Mr Showbiz, na leo tumekuja kitofauti. Tuko na dogo ambaye amekuwa kitrend sana kwenye mitandao, kama umebahatika kumuona basi anafahamika kwa jina la Founder TZ. Ni dogo ambaye alionekana kipaji chake na Babu Tale kipindi hicho yupo Kigoma, na akatuma salamu anamhitaji Dar es Salaam, na hatimaye amefika na amefanya vitu vingi sana, na sasa hivi ninavyokueleza kwamba tuko naye hapa, na sababu ya kufanya tuwe hapa basi nakuja kukujuza soon, lakini kabla ya kufika popote tuangalie ngoma yake ambayo tayari imetoka video, na sasa hivi ambavyo ninakwambia ina jumla ya watazamaji kwenye mtandao wa YouTube zaidi ya 1,400,000. Ngoma inaitwa Nitatokaje. Then tunarudi unaiangalia Showbiz ya Zamaradi TV.
Showbiz.
Oya mita niliyotoka polisi wanauza gongo, hata we mkweli huwezi ishi bila uongo. Mlo moja na bado tulibeba nondo na maisha kasonga tu, ili sabuni zisiishe si tulinyoa mado.
Showbiz.
Naitwa Speed Beat, mimi ni producer tena ni manager wa Founder TZ. Mdogo wangu Bya Ombe, Bya Mungu Roden, nakumbuka tumetoka wote Kigoma. Ni kijana ambaye tulikuwa naye, yani tumemkuza mtaani kwetu. Kwa hiyo alivyojua blaza wake na talent, alinifuata mara kwanza na kuja kuniomba msaada, bro, hivi na hivi nisaidie, nina kipaji. Na kweli nilivutiwa kwa kile ambacho alinionyesha kwa mara ya kwanza. Ikabidi nishirikiane mimi na mwenzangu kwa ajili ya kumsupport dogo. Tumeanza harakati za studio kufanya kazi huku tukiwa tuna tumaini lolote la kufika. Yeah. Tulikuwa tuna tumaini lolote la kufika hapa tulipo. Tulifanya tu kutimiza ndoto zake. Alikuwa anatamani kurekod, kwa hiyo ikabidi tuangalie namna gani ya kutimiza ndoto yake au shauku yake aliyokuwa nayo. Kwao wamezaliwa watano na yeye ni mtoto wa tatu nahisi. Yeye ameishia form 2. Yeye alikuwa ni mwimbaji afu alikuwa ni dancer mwanzoni. Okay. Shughuli zake za kudensi alikuwa anazifanya mtaani kwetu pale pale, ukiwa sherehe yoyote, yeye na vijana wenzake wana perform na kuburudisha watu. Chochote tu. Si unajua ile anafanya for fun, afu ni kitu ambacho anakuwa anakipenda. Kwa hiyo alikuwa anafanya kwa kuonyesha watu kuwa labda yeye ana kitu fulani ndani yake. Baba alifariki. Na baada ya baba yake kufariki, nahisi alirudi kwa mama na kuanza kuishi wote. Kwa hiyo baada ya hapo alishindwa na shule na kuanza masuala ya muziki. Safari ya kutoka Kigoma mpaka kuja Dar es Salaam ilianza pale ambako tuliona posti ya Babu Tale kumhitaji dogo kuja huku. Kwa hiyo tulijichanga sisi kama management yake na baadhi ya mashabiki ambao walipendezwa na lile jambo. Kwa hiyo walituchangizia hela kidogo ikatusaidia mpaka kufika Dar es Salaam. Babu Tale aliona posti ya TikTok alokuwa akiimba, afu kuna kama ni producer kutoka Nigeria alikuwa akimfuatisha kwa kinanda. Baada ya Babu Tale kuona kuna watu walitutafuta, watu wake, na wakawa wametupa mkakati mzima tunahitajika lini na tufike kwa wakati kwa ajili ya dogo kufanya interview na kukutana na Babu. Baada ya kufika Dar es Salaam tulipokelewa na shabiki kama shabiki wa Founder TZ, akatuweka kwake tukakaa. Ilikuwa ni Gongo la Mboto. Akatuweka kwake tukakaa kwa muda wote mpaka tulivyohama na kwenda Madale. Tuseme hatuna la kuongea kutokana sio kila mmoja ambaye anacho kitu labda ana moyo ule wa kutoa. Kuna watu wana vingi lakini kuwa na ule moyo sasa wa kutoa na kusaidia watu, yani inakuwa ni mioyo michache sana kwa watu. Kwa hiyo tuseme tu tumeshukuru na Mungu amzidishie kwa pale alipotoa pajae zaidi.
Na azidi kuwa na moyo kama
Showbiz.
Mavazi yake yote. Na haya mavazi nitafungua mbele yenu hapa na mtaona. Na yale mavazi yote na haya mavazi
Kaka.
kwanza namkabidhi begi. Bagi ndio hili mtoto wangu. Haya ndio mavazi mamako nimekununulia uvae. Zako za kuvaa, za video tutanunua, hizi zako mwenyewe za kuvaa. Tumeelewa eh? Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Fungua Wini, naomba ushike. Ngoja, haya. Haya, kaa hapo. Ngoja, ngoja. Fungua. Hiyo inaenda na hiyo. Fungua tu zionekane, zitarudishwa kwenye begi. Ngoja tuone nani yake. Tusaidieni wanaume. Ngoja.
Meneja mfunge miguu.
Tunasimamisha hii. Tufungulie hii. Unaona? Wow. Sasa hii inaenda na hiyo. Umeona?
Unapiga Gucci peti kijana, ile ni Gucci.
Tia bien bafendi deja, bafendi deja na nzoto.
Ina viatu yake.
Na kofia yake.
Hiyo.
Ezokende.
Shika na mifuko.
Ale.
Na kofia yako. Toa hii.
Simama upokee mzigo.
Tupa hii.
Pokea mzigo kwa mama.
Simamisha nguo zako hivi, ukisema asante, simamisha hii. Simamisha hivi. Na hii.
Ile jo Gucci.
Wow. Unavaa hivyo, ukivaa unavaa hizo Gucci zake. Maneja kabidhi huyo. Lete, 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 lete. Chukua hii, chukua hii. Chukua hii sasa. Weka pale kwenye kiti.
Nipe
Na hii. Tracksuit.
na bogos.
Haya.
Si unaona va bogose. Ile ni bogose ile. Unaona peti B hiyo.
Hapa pia.
Saper mba moko petit.
Na hii tracksuit zake.
Mama kama mziki.
Na kofia yake hii.
Haya, shika hiyo. Hizo tracksuit zako.
Rockstar.
Patia kasau.
Tony.
Kijana ni
Tony Montana.
peti unaanza kuvaa vizuri bado ungali mtoto mdogo. Wengine wakuvaa kwa hii miaka. Wengine wakuvaa kwa hii miaka peti. Wengine wakati wamepata maarufu ndio wameanza kuvaa hizi manguo.
Ngoja kwanza. Usianze kutoa viatu. Viatu vitatoka na hizi. Kuna kofia nyeusi hapa. Kofia nyeusi kwa. Ilete hiyo hiyo. Hizi kofia zake.
Louis Vuitton.
Shika.
Peti ile ni Louis Vuitton. Wenzako hawakuwa wanavaa hizi.
Mweke kofia yake. Nyeusi ndio hiyo. Hapana. Kuna kofia ya kuvalia hizi. Hapo umeweka kofia ngapi?
Peti wenzako hawakuwahi kuvaa hivi.
Nikushika mbili.
Mbili. Kuna kofia nyingine hii hapa basi. Ngoja shika. Nyanyua. Na miwani. Miwani yake. Nyosha, fungua hapo. Mvalishe miwani yake.
Kijana na kofia.
Kofia sare na mamake.
Wenzako hawakuwahi kuvaa hivyo.
Mvalishe miwani yake.
Nebi ya Mungu.
Wenzako hawakuwahi kuvaa hivi.
Wow.
Angalia.
Wow. Sana. Na hii Jumamosi juu ya jukwaa makumbusho. Msikose kumvalisha hii miwani. Nafikiri sijui atavaa, mtamvalisha.
Atazoea miwani, afaa tumzoeshe miwani.
Showbiz,
Kama muziki wa macho wazi ni dhambi.
Makumbusho nafikiri ndo nataka mtachagua nguo gani mumvalishe matching apendeze.
Haina shida.
Haya, sasa tracksuit viatu vyake ndio hivi sawa na baba yake Nyoshi. Fungua.
Ti Jordan.
Masunga upo?
Ila huku ndio usifike kwanza dogo, huku dunia nyingine.
Mwekee nguo, pokea nguo zake.
Ah, kabisa manager.
Peti, wenzako hawakuwahi kuvaa hivi. Nani bia Mungu? Wenzako hawakuwahi kuvaa hivi.
Haya, mpe kabisa.
Kabisa huyo.
Na miwani yako mkabidhi.
Za Nike All Star.
Akivaa zile nyeupe anavaa na hizi na kofia na miwani.
Akivele kapitula hizo.
Kaptula yake. Muhakikishe Jumamosi wakubwa wengi wanakuja pale makumbusho.
Haina shida.
Hii ni sherehe, mnajua classic inafunguliwa.
Ndio.
Kwa hiyo nataka muje amevaa vizuri sana, manake waheshimiwa wabunge wote wamealikwa, na ile pesa itakayopatikana pale juu inaenda nyumbani. Haya, mtoto wangu. Na hii nimemletea perfume yake mzuri sana. Inaitwaje?
Natumia Savage Dior.
Si unaona Peti?
Dior. Unaona ya kutoka Ufaransa hii.
Wenzako hawakuwahi.
Kali kabisa.
Perfume hajafunguliwa ipo ndani.
Dior. Haya. Hapa tuna nini tena? Kuna socks Versace ni nini? Wamenunua.
Please Veto.
LV.
Hii Louis Vuitton kwa sababu ya baridi. Jinsi ya Louis Vuitton.
Oh, wow. Na saa. Haya. Saa yako hiyo.
Fungua Peti, wasifikiri
Fungua.
Huwa unaogopa nini?
kama umenani.
Ni saa hii saa mzuri sio?
Haya, saa kwako ikiwa ndogo mkanda wako hapo. Hebu fungua. Nyosha, hebu mvalishe. Mvalishe. Ikiwa imekubana mnaona ona spare yake iko hapa.
Okay.
Fungua mvalishe. Maana mkono wake mdogo.
Leta
Haya, ingiza papa. Unge. Sasa pale mtaenda kupunguza kidogo.
Okay.
Mtoto mjaribu kuipunguza haraka sana kwa sababu kesho nataka mvalishe hapo, mtoe hizi karatasi hapa.
Hivyo hivyo ndio. Okay.
Box yake hii hapa. Jumamosi apendeze pale. Sasa hapa kuna mambo ya babake Simba. Simba si ndio bosi wako? Msanii wangu. Haya.
Ile bado hujaanza kufaa video, kanza video itakuwa zaidi.
Unaona Simba. Haya, naomba uvalishe hapa.
Wafunguaji wafungue bwana.
Isa Jos mama.
Hayo magumu.
Tayari. Hiyo.
Showbiz,
Kama gisi mama anaongea tuongea tu kidogo, na hiyo ni kweli, kwa sababu malengo ya mama gisi watu wanamuona hivi, wasifikirie tu labda ni mama anapenda kula bata ama ni mama anapenda sengine kuharibu hela ovyo ovyo. Hapana, makeye kwa ni mtu wa huruma sana. Kwa hiyo wakati alipata kazi ya huyu mtoto akaona vile akanishirikisha, mimi nikasema no, ni vizuri sana, kwa sababu hata kama watu wanakuona rafiki sengine lako sio ya kusaidia watu, na sio tu kusema huyu kijana mama anasaidia watu wengi sana, lakini macho yetu kwanje kwa huyu kijana. Na kama kijana kisi tunaisha kujitoa mwanga, tuseme tumsaidie na tutamsaidia kweli kweli. Na mama ni mtu wa kuongea ukweli, apindishake maneno. Na John naona amewaita nyinyi wote hapa, tuko watu wengi hapa, wengine wako nje ya kamera awaone. Akise tutomba tu support, hata kama mama pia ametoa support ya kwake, kama kuna watu wengine wenye huruma wanapasha Kumuunga pia mama mkono. Uko nasikia wanataka kumama mkono kwa sababu kijana ametoka Kigoma, amezaliwa Kigoma, wazazi wote wana nani Kigoma, maana asili yake kama ni vile. Kwa hiyo kama watu watamsikilia pia huruma, wanaweza pia kutoa sapoti. Mama ametoa sapoti na ataendelea kutoa sapoti, lakini kama kuna mwingine naye mgusa anaweza pia kutoa, kama Babu Fela ametoa sapoti, mama amekuja kufuatiliza pia ametoa support. Kama kuna watatu, wanne, watano, wa sita mpaka kwenye huko watatoa support. Kwa tayari unaona hao watoto wa hivi ni watu sio wa kuwatupa. Uko nasikia huyu mtoto leo labda ingekuwa mwizi, labda ingekuwa chokora, wale ingekuwa nini, lakini mtoto amejitolea, hataki wizi, hataki kila kitu chote. Sasa mimi nataka kazi yangu ni muziki. Leo tunaweza kumomona hivi, watu wanaweza kumshiti, hawezi kujua kesho itakuwa vipi. Jo kina Diamond wa pili hawa, jo generation nyingine itakuja kuokoa muziki hapa Tanzania kwa vijana wenyewe wanakuja generation nyingine. Sisi tuko na generation yetu kina Nyosha El Sadat, kina Diamond pia kuna generation ya kwao, na vijana pia watakuja na generation ya kwao. Sasa jo vijana pia wakuwainua sana, na mimi najua kwamba kwa uimbaji wake na nyimbo zake tumesikia, na hii kitu tutasimamia sana. Nikizanu mtoto atatingisha sana, na mipangilio yenye mama ameongea kuhusu kumchukulia kila kitu, makwini manini mani, kumfanyisha mavideo za gharama, huyu mtoto atatoboa. Sasa kama atatoboa, inabidi na sisi tumuunge mkono, na Watanzania wote tumuunge mkono. Hata kule Kigoma, najua Kigoma kuna wafanyabiashara wengi. Kama mnamfahamu pia huyu mtoto kutoka Kigoma kule, tunaomba pia mumuunge mkono. Ni mtoto wenu, ni kambele mbele, mtoto wa Manyema. Shoke liungua mpini kabaki kwetu akutoke boy. Kijana. Kwa hiyo siwezi kuongea sana, yote yenyewe mama aliongea hapa inesha toa ushahidi wa hakika. Kwa hiyo kama vitu vyote aliahidi kwa mama, sio aseme ahadi kwake, akasema yes yes, akasema no no, lakini uzuri wake akasema yes. Angalia keno, anaangalia mbele kwa mbele. Ni kama gisi mnatuona hapa, tumekuja studio na kuhakikisha wananchi kwa kama sisi ni watu tunaongea na mama anaongea.
Watampata studio pia.
Ya kule studio pia watamfuata kama engineer ko kule, anza kutengeneza kabiti kidogo, kijana wa asoge ndani kutafuta hata biti moja moja kule ndani, kijana apige atupe maneno pale, ili watu wakubali kweli kwamba sisi tunamsimamia huyu kijana. Tena tutamsimamia tena sana, tutahakikisha kijana afike mbali. Na arudilia tena jo kina Diamond, kina Rayvanny, kina Jux, kina Mbosso wa baadaye.
Kina Mbosso kwanza, huyu Mbosso. Mbosso kabisa.
Ya
Showbiz,
Kwanza namkabidhi begi. Bagi ndio hili mtoto wangu. Haya ndio mavazi mamako nimekununulia uvae zako za kuvaa. Simamisha hii. Simamisha hii. Na hii nguo.
ile jo Gucci.
Wow. Unavaa hivyo, ukivaa unavaa hivyo Gucci zake. Manager kabidhi huyo. Na lete, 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 lete. Chukua hizi, chukua hii. Chukua hii sasa.
Showbiz,
Macho wazi ni zambi.
Makumbusho nafikiri ndo nataka mtachagua nguo gani mumvalishe matching apendeze. Haya sasa tracksuit viatu vyake ndio hivi sawa na baba yake Nyoshi. Fungua.
Ti Jordan.
Masunga upo?
Ila huku njo usifike kwanza dogo, huku dunia nyingine hapa.
Mwekee nguo, pokea nguo zake.
Aya, kabidhi manager.
Eti wenzako hawakuwahi kuvaa hivi. Nani bia Mungu? Wenzako hawakuwahi kuvaa hivi.
Haya, mpe kabidhi.
Kabidhi
Na miwani yako mkabidhi.
kama Nike Ali Star.
Showbiz,
1,000,000 ndio hiyo. Na hii hapa 1,000,000 ingine ya pili. Na hii hapa ni 3,000,000.
Showbiz,
Pesa zako ukitunza unaweka hivi. Umeona mwanangu? Usiweke. Na kama zingine utakuwa unaweka kwenye mfuko, unahakikisha umefikisha huku. Umeona? Pesa imeingia kabisa ndani.
Sio mrefu sana.
Showbiz.
Leo nimeamini sofunzwa na wazazi, funzwa na dunia, nilipelekwa kanisani la bado nkawa msazi. Leo nimejonea, maana ta ushauri niliukataa, nikazarau mie, ila leo nausaka kwa taa, nimejonea mie. Wazazi nilokosesha heshima, nikaona wana maana, kutwa nikiwasengenya, maneno mabovu kuwatukana. Akomi founder TZ.
Showbiz.
Ya, naitwa Byamungu Lodin maarufu kama Founder TZ, na leo nipo mbele zenu kusema asante sana kwa ambacho walinisapoti maza yangu hapa. Kweli tu acha niseme tu asante, maana sina cha kumlipa, ila Mungu atamzidishia tu. Ngoma zangu mbili zote ni mimi ndo najiandikia, ila kuna sehemu ambazo tu blaza zangu hapa wagana nisaisha. Ningewaambia tu mama, mimi kama mtoto wake, walisemaga malezi hayawezi kulipiwa kamwe, ila na imani nitamfanyia, japo sitatimiza vile, ila na imani tu nitamfanyia makubwa. Mimi na imani tu nitafanya kazi kubwa, na ningeomba tu wazidi kufuatilia kazi zangu.
Showbiz.
Kuna muda minawaza ila sipati majibu, mengine yanashangaza ila kusema ni aibu. Nikisema nikaze mambo nayo nakaza pia, naona kama azama. Wow. Ama riziki yangu kuna mbao wanaichungulia, ndo nazidi kuzama. Wow. Ah, Maulana, ebu nifanywe pesi nami kutwa na pampana, sionekani jamani, au nina laana? Ivalonifunga nani, mana napambana, ila mambo tafarani, sijachoka bado. Sijachoka bado. Oh, sijachoka bado. Ah, oh, I got me found that disease.
Showbiz.
Shukrani zake za dhati zimwendee mama yetu Soso Pembe ama Mama Sabrina kwa kile ambacho amekifanya usiku huu wa leo. Tumeona ni jinsi gani ambavyo amejitoa, amempatia begi la nguo, lakini pia amempatia hela kwa ajili ya kwenda kuitengeneza nyumba ya mama yake kule Kigoma. Lakini pia tumemsikia founder mwenyewe TZ yale ambayo anayatamani afanyiwe mama yake ama kumfanyia, lakini pia mama yetu amejitolea kusapoti kazi zake, muziki upande wa studio, lakini pia na video.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa Zamaradi TV.
Na ndo kwanza safari imeanza, lakini ametuambia kwamba tutafika hadi Kigoma kuona shughuli za ujenzi wa nyumba ya mama yake Founder TZ. Basi kupitia Showbiz ya Zamaradi TV moja kwa moja, nadhani wale ambao mko Kigoma mnaangalia, basi tunakuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Founder TZ anapata kile ambacho anastahiki kutokana na kipaji chake ambacho amekuwa nacho. Mimi naitwa Saleh Classic, hii ni Showbiz ya Zamaradi TV. Tunakutana tena Jumatatu 1 kamili hapa hapa. Mambo ni mengi.
Show, show, showbiz. Show, show, showbiz. Show, show, showbiz. Show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa Zamaradi TV.
Washa TV yako, fumba macho yako, tupige mastori kibao.